Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Asante kwa sababu saa imefika ya kusikia kutoka kwako, e Bwana. Roho Mtakatifu, mimi na wenzangu hawa wote tunajiketisha chini ya mamlaka yako. Tunaomba utufundishe, tunaomba Bwana mabwana uifungue mioyo yetu na uliweke neno lako kwa uzito unaostahili, e Bwana. Neno hili, e Bwana, likatukumbushe kufanya maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Maandiko ambayo Bwana ametupa tunayokwenda kusimama nayo siku ya leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 21. Of course ukiwa nyumbani unaweza ukasoma sura nzima ile, lakini sura ile ya 21 ukianzia ule mstari wa 33 mpaka ule wa 36. Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 33 mpaka ule wa 36. Biblia inasema namna hii: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema tukio la Yesu kuja kunyakua kanisa lina nafasi gani moyoni mwako? Tukio la Yesu kuja kunyakua kanisa lina nafasi gani moyoni mwako? Tukio la Yesu kuja kunyakua kanisa lina nafasi gani moyoni mwako? Na vifungu vya maneno tunavyovisimamia ni Luka sura ya 21 mstari wa 33 mpaka ule wa 36. Ndugu zangu, tatizo linaloonekana kwenye vifungu hivi vya maneno ambavyo tumevisoma ni watu kupuuzia, ni watu kutotilia maanani, ni watu kutolipa nafasi mioyoni mwao tukio la ujio wa Yesu kuja kulinyakua kanisa. Hili ndiyo tatizo ambalo Yesu analishughulikia. Na tatizo hili linaonekana kabisa kwamba linasababishwa na vitu vitatu ambavyo amevitaja, nitavieleza baadaye. Nalitaja ulevi, ameanza na ulafi, ulevi na masumbufu ya dunia hii ndiyo yameshika nafasi kwenye moyo kiasi kwamba watu wanapuuzia, watu hawalipi nafasi tukio la kuja kwa Yesu kunyakua kanisa. Tunaposema kulipa nafasi tukio hili kwenye moyo wako, maana yake kujiuliza uliza kwamba hivi Yesu anakuja kumchukua nani? Yesu anakuja kuchukua watu, wengine watabaki. Mimi niko kwenye nafasi gani? Nitabaki au nitachukuliwa? Yesu anakuja kuchukua kanisa, watu waliomwamini. Kanisa linatakiwa lifanye maandalizi gani?
Kama liko kwenye moyo wako utakuwa unajiuliza uliza namna hiyo. Lakini kama halina nafasi moyoni mwako, manake hutakuwa unajiuliza, hutakuwa unawaza, hutakuwa unalipa nafasi moyoni. Na vitu vinavyofanya usilipe nafasi ndivyo hivyo anavyovitaja, anasema ni ulevi, ulafi na masumbufu ya dunia hii, ndio vinakuwa vimeshika nafasi kwenye moyo. Sasa kutokulipa nafasi moyoni tukio la ujio wa Yesu Kristo kutakutengenezea hali ya kutokujiandaa kwa ujio huo. Huwezi kujiandaa. Kutakuondolea nidhamu ya kiimani, nidhamu ya kitabia, kwa sababu huna maandalizi, kwa sababu unakuwa ni Mkristo ambaye huna malengo. Hivi niwaulize watoto wangu, tunakuja kila Jumapili kusali. Kesho tunaanza semina. Malengo yetu ni nini? Kwenye Ukristo wetu tunasema tunamwe, malengo yetu ni nini? Kama unakuwa Mkristo ambaye huna malengo, basi hujui unachofanya. Lakini moja kati ya malengo makubwa tulionayo ni kwenda kukaa na Bwana milele. Na ndio maana yeye atakuja, ameahidi mara kadhaa, nitakuonyesha, tunaenda taratibu na kujengea msingi. Atakuja kuwachukua waliomwamini, na atakapotuchukua lengo litakuwa limekamilika. Lakini ili tuchukuliwe, kuna mambo ya kufanya. Sasa moja kati ya vitu vinavyotakiwa kupata nafasi kwenye mioyo yetu, kwenye moyo wako, kwenye moyo wangu, ni tukio la Yesu kuja kutunyakua. Hilo linatakiwa lisiondoke moyoni. Yes, tuko pamoja? Hilo tukio lisifanye nini? Lisiondoke moyoni mwako. Ukilala ukiamka unawaza kwamba Yesu atakuja, atanikuta kwenye hali gani? Yesu anakuja, akija mimi nakwenda au mimi nitabaki? Nikibaki hali yangu itakuwaje? Ni jambo la kujiuliza, ni jambo la kutafakari kila itwapo leo. Sasa Roho Mtakatifu amekusudia kututengenezea nafasi moyoni, kututengenezea nafasi kwenye mioyo yetu ambapo tukio la kuja kwa Yesu litapata nafasi. Ndio maana ametuletea ujumbe huu ili kumtafutia Mungu nafasi kwenye moyo wako, aweke uzito wa tukio la kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo lipate nafasi moyoni mwako, maana kwa sasa hilo halipo. Nikikuuliza mara ya mwisho ni lini umetafakari ukajiuliza kwa habari ya kuja kwa Yesu kulinyakua kanisa, mara ya mwisho ni lini? Mimi sijui, unajua wewe mwenyewe. Inawezekana mwaka huu mzima hujawahi kutafakari hivyo. Sasa Roho Mtakatifu anatengeneza mazingira ya moyo au mioyo yetu kuwa katika hali ya mtazamo, kuwa katika hali ya kumtazamia Bwana wetu Yesu Kristo kuja kwake. Mimi sijui wewe kwenye moyo wako ni vitu gani vinapata nafasi sana, ni vitu gani? Nilikuwa nawaambia wiki iliyopita kwa habari ya vijana worldwide, sio Tanzania. Mtu anajiua kwa sababu ya mapenzi, na si vijana tu, wakati mwingine hata wazee kama sisi. Wivu wa kimapenzi, anajiua. Lakini ujiulize wanangu, hivi tujiulize, unaacha kufa kwa ajili ya Mungu aliyekuumba, Mungu anayeshikilia uhai wako, ukasema mimi afadhali nihubiri Injili nife kwa ajili ya huyu. Unakufa kwa ajili ya mtu ambaye hahusiki hata kidogo na kutetea uhai wako, hahusiki hata kidogo na kesho yako. Umemweka huyo moyoni mwako kuliko Mungu ambaye ndiye anajua kesho yako, Mungu ambaye ndiye anakusustain wewe. Mara chache napita Kwenye mtandao jana nikamwona mwanamke mmoja, msichana analia kabisa, msiba mkubwa, msiba mkubwa. Kisa nini? Mwanaume aliyekuwa amekusudia kuolewa naye anamkuta ndio anafunga ndoa, anafunga ndoa. Anasema ilikuwa mimi eneo ananifanyia hivi kweli? Huu ni msiba mkubwa. Msiba mkubwa gani? Msiba mkubwa gani? Msiba mkubwa gani? Moyoni mwake amejaza nini? Kamweka mtu. Nataka niwaambie watoto wangu, moyoni ni sehemu ya Mungu peke yake. Usiweke sanamu la mchungaji wako, usiweke sanamu la mtume wako, usiweke sanamu la mpenzi wako, usiweke sanamu la kanisa lako, usiweke sanamu yoyote. Moyoni mwako ni Mungu peke yake. Ndio maana napenda ule wimbo sana. Mimi sio mwimbaji mzuri, lakini kuna ule wimbo anasema, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda hakujali udhaifu wangu. Nyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Aha. Aha. Mpaka hapo tu. Alafu wewe unasema mimi nakufa jamani, kufa. Kwa nini usife kwa ajili ya huyu ambaye ndio ametupenda tukiwa wenye dhambi, akafa kwa ajili yetu. Nataka Roho Mtakatifu anakusudia kumpa Mungu nafasi kwenye moyo wako. Nasema kuliko sanamu ya mchungaji wako, kuliko sanamu ya mpenzi wako, kuliko sanamu ya mke wako, kuliko sanamu ya mme wako, kwamba eti unajiua kwa sababu sijui mume kafanya nini, unajiua kwa sababu sijui mke kafanya nini. Hapana wanangu, hapana, hapana, hapana. Sasa tukio la Yesu kuja kulinyakua kanisa ni tukio lililotabiriwa. Hili ni tukio la kinabii ambalo linasubiriwa kutokea. Ni tukio tunalolitazamia, tunalitarajia. Kama ni tukio tunalolitazamia, je, lina nafasi gani moyoni mwako? Huo ndio msisitizo. Lina nafasi gani moyoni mwako? Kama ni kitu tunachokitazamia kweli kwa shauku, hilo tukio lina nafasi gani moyoni mwako? Kwa sababu ilitabiriwa wanangu kuwa Yesu atazaliwa, na unabii huo umetimia. Yesu amezaliwa. Ilitabiriwa kuwa Yesu atatiwa mikononi mwa wenye dhambi na kuteswa, na unabii huo umetimia tayari. Yesu alikamatwa, akatiwa mikononi mwa wenye dhambi, akateswa. Ilitabiriwa kuwa Yesu atakufa na akafa. Ilitabiriwa kuwa Yesu atafufuka na imetimia, amefufuka. Imetabiriwa kuwa Yesu atakuja kulichukua kanisa. Huo unabii haujatimia, ndio bado tunausubiri. Na hii ndiyo sifa ya manabii, walikuwa wanatabiri mambo ya mbeleni, mambo ya mbeleni. Manabii wa kweli wa nyakati zetu wanapaswa kusimama kwenye unabii huu na kuwakumbusha watu wa Mungu kwamba Yesu anarudi. Alitabiri kwamba anarudi, na sisi tunawafunulia mambo yaliyotabiriwa na manabii wakati huo, kwa sababu hatuna mambo yetu ya kutabiri zaidi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko mawinguni anakuja na kila jicho litamuona, kila jicho litamuona na wale waliomchoma wataomboleza. Ni unabii ambao unasubiri kutimia. Kama ulitimia unabii wa kuteswa kwake, kama umetimia unabii wa kuzaliwa kwake, wa kufufuka kwake, wa kupaa kwake, wa kufa kwake, unabii wa kuja kwake wanangu unatimia, uko karibu kutimia. Sasa sisi tubakie tu tunakaa na maunabii ya hovyo hovyo. Oh, naona sana wewe utakuwa tajiri, naona sana utamiliki magari mangapi. Nataka nikwambie haitakusaidia kitu. Huu ndio unabii waliotabiri manabii Waliotutangulia, kwa sababu imani yetu imejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Mitume gani? Wakina Petro, wakina Abraham. Manabii gani? Hao wakina Paulo, wakina Petro ambao waliyanena haya, wakina Isaya, wakina Yeremia. Imani yetu imejengwa katika msingi wa mitume na manabii, hao wakina Isaya waliotabiri, inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekujia. Nuru gani waliokuwa wanaisema? Nuru yetu ambaye ni Yesu Kristo anasema arise and shine, tunyanyuke tuangaze, kwa sababu nuru imekuja, nuru imekuja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema tukio hili lina nafasi gani katika moyo wako, maana yake umelipa tukio hili umuhimu wa kiwango gani? Yesu aliona jinsi ambavyo watu wengi hawalipi tukio hili nafasi mioyoni, akatoa onyo na akatoa angalizo. Anasema jiangalieni. Jiangalieni. Mstari wa 34, basi jiangalieni. Lile neno basi linaonyesha mambo mengi aliyokuwa akiyasema kuanzia mstari wa kwanza kule. Mengi akiyasema. Sasa anakuja kwenye conclusion, hitimisho. Anasema basi jiangalieni. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, jiangalieni, sio waangalieni, jiangalieni ninyi wanafunzi, ninyi watu wa Potters, ninyi mliomwamini Kristo, jiangalieni. Alikuwa haongei na mataifa, anaongea na wanafunzi, watu waliomwamini. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Kulemewa ni kukandamizwa. Ukikandamizwa hapo manake huinuki, huinuki. Kitu kimekukandamiza namna hii, umelemewa. Kwa hiyo anasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Mambo haya yamenipa kilio sana, yamenipa kuniliza sana. Yesu anatoa tahadhari. Jambo la kwanza anasema ulafi. Angalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi. Ulafi. Sasa nikajaribu kuangalia tafsiri mbalimbali, ulafi maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Ulafi maana yake nini? Ulafi ni tabia ya kutamani sana. Pigia neno mstari sana. Tabia ya kutamani sana mali, chakula, uongozi na vitu vingine kwa kiwango cha kupita kiasi. Ulafi ni tabia ya kutamani sana mali, chakula, uongozi au vitu vingine kwa kiwango cha kupita kiasi na kwa ubinafsi bila kujali mahitaji ya wengine. Ni hali ya kutokuwa na kiasi na kutaka kujilimbikizia kila kitu kwa faida yako mwenyewe. Huyu mtu ni mlafi. Huyu mtu ni mlafi. Ana tabia ya kupenda sana mali. Anapenda sana chakula. Akipenda sana chakula, kama ndio kipo hiko, hawezi kumwambia mwenzake wewe anza wewe tu, mimi nitasubiri. Atataka yeye kwanza. Yeye kwanza. Na anaweza hata akapiga mwingine mradi tu iko chakula, yeye ndio ale. Hakumbuki mwingine. Anapenda nafsi yake kuliko mtu mwingine yoyote. Anajitanguliza yeye bila kujali uhitaji wa wengine. Bila kujali uhitaji wa wengine. Chukua hiyo point. Bila kujali uhitaji. Huyu mtu ni mlafi. Hana kiasi. Anataka kujilimbikizia. Kama ni chakula anataka kuweka ale na jioni, ale bila kujua kwamba kuna mwenzake hajala. Yeye anajilimbikizia. Kama ni mali anataka kuweka tu kwa ajili yake na mtoto wake na mjukuu wake, bila kujua kwamba tuna Watanzania milioni 60 na ngapi, 65, sijui 60 na ngapi. Na kumbuka hapa Yesu anaongea na wanafunzi, watu waliomwamini. Anawaambia huo ulafi utawafanya msikumbuke tukio la kuja kwangu, na kwa sababu hiyo siku ya kuja kwangu itawakuta hamjajiandaa, kwa sababu itawafunika. Leo hii angalia, watu wa Mungu tuliookoka, mioyo yetu imejawa na nini? Tumejawa na ulafi wa kutafuta mafanikio kuliko kumtafuta Mungu anayefanikisha. Tumejawa na ulafi wa utajiri kiasi kwamba tunauana sisi kwa sisi. Tumejaa ulafi wa vyeo kiasi kwamba mpaka makanisani watu wanatoana roho kwa sababu wanataka vyeo, kwa sababu wanataka mali, kwa sababu wanataka kujulikana, wanataka umaarufu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ulafi. Na tukio hilo litatufanya tusahau ujio wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama kwenye kanisa hali ni mbaya namna hii, vipi huko kwenye ulimwengu wa siasa? Vipi huko kwenye ulimwengu wa mataifa? Ndio maana mataifa yetu mengi ya Kiafrika yanaparaganyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi wa kisiasa ni walafi wa madaraka. Viongozi wa kisiasa ni walafi wa mali. Viongozi wa kisiasa ni walafi wa vyeo. Wanataka vyeo ni kwa ajili yao na watoto wao na wajukuu wao na ndugu zao, bila kujua kwamba taifa lina watu wengi. Matokeo yake nchi zetu za Kiafrika zinaharibika. Kwa sababu gani? Dhambi ya ulafi. Watu wa chama fulani wanataka kuongoza wao tu, wanataka kufanya mambo wao tu, wanataka bila kujua kwamba taifa lina mkusanyiko wa vyama vingi na watu wa aina mbalimbali. Kwa nini mnakuwa walafi? Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu, ninyi wachungaji, ninyi maaskofu, ninyi Wakristo, ninyi wanasiasa, mioyo yenu isielemewe na ulafi, kwa sababu ulafi unaweza kukufanya uue mtu mwingine kwa sababu unataka kutawala peke yako. Ulafi unataka kuua mtu mwingine kwa sababu unafikiri kanisa lina kwako peke yako. Ulafi utakufanya usiwathamini wengine. Unajirundikia mali, unajirundikia vyeo kwa ajili yako, watoto wako, ndugu zako, chama chako, hutaki. Hiyo ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwa taifa. Na ndio maana Yesu anasema angalieni mioyo yenu ikielemewa na ulafi, Mungu hayupo. Na kama Mungu hayupo, siku hiyo itawajia kama mtego na mtanasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mwanaume amekuoa ni mlafi, anaweza taka kutoa roho kwa sababu anataka mali yeye, heshima yeye, sio nini yeye, kila kitu yeye. Ukiwa na mbunge, ukiwa na waziri ambaye ni mlafi, ukiwa na mchungaji ambaye ni mlafi, haoni shida kutoa roho ya mtu, haoni shida kumwaga damu ya mtu. Kwa sababu gani? Ulafi. Anataka vitu vyote, fedha yote, mali yote, vyeo vyote, yeye na ukoo wake. Taifa haliwezi kwenda namna hiyo, kanisa haliwezi kwenda namna hiyo, wala familia haiwezi kwenda namna hiyo. Yesu anasema kwa muktadha wa kanisa kwamba tukiwa walafi tunapoteza hali ya kukumbuka kwamba Yesu anarudi. Kwa sababu hiyo hatutajiandaa. Wanasiasa wakiwa walafi wanasahau kwamba siku moja watakufa. Wanasahau kwamba sio wao peke yao wenye uwezo wa kuongoza. Mungu ameweka watu wengi. Wanasahau, wanafikiri kwamba ni wao tu. Kwa hiyo atatumia gharama yoyote kupoteza wengine, kuwasahaulisha wengine, kufanya hivyo ili yeye tu. Shida ni nini? Ulafi. Tumuombe Mungu wanangu, kizazi chetu kwenye taifa hili kiondokane na ulafi. Tumuombe Mungu juu ya wanasiasa wa taifa hili waache ulafi, kwa sababu hatutakuwa salama. Ulafi, dhambi ya ulafi ni dhambi mbaya sana.
Ulafi ni tamaa ya kupita kiasi. Ulafi ni kutotaka kushiriki au kutoa kwa wengine. Ulafi ni roho ya ubinafsi na choyo. Ulafi ni dhambi inayoondoa moyo wa upendo wa kushirikiana na wengine. Mwanasiasa mlafi anataka yeye tu, hataki kuwashirikisha wengine, hatosheki. Mchungaji mlafi hatosheki, hatosheki. Askofu mlafi hatosheki. Mbunge mlafi hatosheki. Kakaa miaka 10 bado anataka tu tena na tena. Utawapa Watanzania kitu gani kipya? Achia na wengine, waache na wengine washiriki. Umeshatoa mchango wako kwa taifa, inatosha, wape nafasi na wengine. Lakini kwa sababu ya ulafi, miaka 25 umekaa kwenye ubunge, miaka 30 bado tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, Yesu anasema ulevi. Ulevi. Sasa ulevi, kuna huu ulevi wa pombe, huu ulevi. Na mimi naomba, hii ni hatari sana. Kama kuna watu wako hapa na wananisikiliza wameanza mambo ya ulevi, acheni, kwa sababu hii ni hatari. Mwanzo mwanzo utaambiwa tu, hii ni Castle Lite, haina ulevi, wewe kunywa tu hii Castle Lite. Lakini ikishakolea, ikakuelemea, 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 mimi nakwambia utaolewa na utakaa kwenye hiyo ndoa. Chukua haya maneno yangu kwenye madhabahu leo. Anza tu hivyo, si unaambiwa hii Castle Lite ya wewe kunywa hakuna shida. Lakini ikishakulemea. Namshukuru Mungu mimi hata harufu yenyewe sijui, hiyo na sijui, sijawahi kuijua. Na namuomba Mungu hata watoto wangu, niambie hata msionje, kwa sababu hakuna utamu wowote. Ikiwaelemea, Mungu hatapata nafasi kwa sababu imekuelemea. Hata mtu angekwambia namna gani, mwambie mimi hata kunusa siwezi kunusa, kwa sababu najua hiki kitu kina mzigo mzito, kikinielemea tu hapo sichomoki. Maandiko hapo anasema msielemewe na ulevi, manake ulevi unaweza kukuelemea ukakukandamiza. Watu wamekandamizwa na ulevi mpaka ndoa zimepasuka, mpaka ndoa zimepasuka. Wamekandamizwa na ulevi mpaka wamesahau familia zao. Hawawezi kupeleka watoto shule, hawawezi kufanya familia ile vizuri kwa sababu wamekandamizwa na ulevi. Wamekandamizwa na ulevi. Kataa ulevi, kataa, wala mtu asikuingize huko. Na ulevi, ndugu zangu, sio wa pombe tu. Kuna ulevi wa wanawake. Kwa sababu ulevi ni kitu chochote kile kinachokutawala kikakunyima uhuru wako wa kujiamulia mawazo yako. Kwa hiyo kinakudrag tu namna hii, huwezi kufanya vitu vingine. Mtu akiwa mlevi, si unajua anapelekwa tu namna hii. Ndio maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Roho ndio hawakokote tu namna hii kwamba sasa ni kanisani, unasema asante naenda. Sasa unatoa sadaka unaenda. Umelewa Roho Mtakatifu, sio kilevi. Ukilewa kilevi kitakwambia nenda kwa mwanamke huyu unakwenda, nenda kwa mwanaume huyu unakwenda, kwa sababu umeelemewa na ulevi. Kwa hiyo kuna ulevi wa wanawake, wa kupenda wanawake. Kuna ulevi wa kupenda wanaume. Mimi jamani, mimi kila ukiona suruali unatetemeka namna hii. Utaenda na wangapi wewe? Utaenda na wangapi? Kila suruali tu unatetemeka. Kila ukiona sketi unatetemeka. Ni ulevi. Mwambie Yesu, naomba niondoe kutoka ulevi huu wa kupenda wanawake. Niondoe kutoka ulevi huu wa kupenda wanaume. Niondoe kwa sababu hapa nitaangamia. Nitapoteza hali ya kukutumainia ujio wako wewe. Nitapoteza. Lakini kuna ulevi wa simu. Kuna ulevi wa simu. Nafikiri ndani tuna malevi mengi tu ya simu ndani, mengi tu malevi ya simu. Hata akiwa kwenye ibada hawezi kusema haya masaa mawili sitaki kabisa, ili ujijue kwamba wewe ulivyo mlevi. Sitaki kabisa. Amechui, angalia. Chui. Nini? Ulevi.
Unakusababisha mpaka unakosana na Mungu, humpi Mungu heshima anayostahili. Wewe fikiri tumesahau simu nyumbani, umetoka wapi kule, sijui umetoka mwanangu wapi Kibaha, umefika sijui wapi pale katikati, umesahau simu. Oh, narudi, narudi. Ulevi. Kwani huwezi kukaa siku moja narudi? Ulevi wa simu. Unakontroliwa na simu. Lakini ndio maana nawaambia kwenye kufunga, wakati mwingine tunafunga hata matumizi ya simu unless huwe una call za msingi. Naambia leo siku nzima kuonyesha kwamba Mungu ni zaidi kuliko simu. Simu sio sanamu yangu. Leo sitaki kugusa simu. Nitashika Biblia yangu ya manual, simu naweka pembeni. Atakayesalimia asalimie, afanye nini siku nzima. Nataka kuonyesha kwamba mimi nina nidhamu. Tunaanza kesho. Wangapi wako tayari?
Amen.
Sasa mimi sikupangii. Hiyo ni vitu ambavyo kila mtu anafanya mwenyewe kibinafsi. Kama una vitu vya muhimu kwa masaa fulani is okay, lakini kama unajua kabisa hapa wanaonipigia pigia wananipotezea muda tu, ni salamu hakuna nini, unasema sitaki kuingia social media leo, sitaki sijui kuingia wapi wapi leo, mimi na Bwana. Hiyo nidhamu lazima tuwe nayo kuonyesha kwamba hatutawaliwi na social media. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wangapi hawajaingia? Kuna siku hata moja hawajaingia social media Jumatatu mpaka Ijumaa, angalau siku moja. Ukiona labda hujaingia, labda ulikuwa huna bando. Si ndio? Huna bando. Lakini nazungumzia unalo bando, alafu unaweka pale kindege si nini, unafunga lile nani kabisa, sema hapana. Utasema kwanza bando langu linaisha. Hizi siku sijui ngapi hizi nini. Kwa hiyo unalitumia kwa haraka haraka. Anasema Yesu, angalieni mioyo yenu isielemewe na ulafi na ulevi. Kuna ulevi wa madaraka, iwe ni kanisani, kwenye taasisi za dini, serikalini, kwenye siasa. Ulevi wa madaraka unakufanya umsahau Mungu, ujione kama wewe ndio utakaa kwenye hayo madaraka milele. Na ukishalewa madaraka, hutataka mwingine aje hapo, utang'ang'ania tu. Kwa sababu gani? Umelewa. Ukiambiwa urekebishe mambo husikii. Kwa sababu gani? Umelewa madaraka, umelewa. Lakini kwenye upande wa kidini tukilewa na vilevi hivyo, anasema kwamba tutasahau tukio la kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu anasema hapa, na masumbufu ya dunia hii. Sasa umri wangu umekwenda, kuolewa sielewi. Kwa hiyo kinachotaka ni nini? Unasahau hata kama Yesu anarudi. Kwa hiyo wewe ni kujipeleka tu kwa wanaume kutwa kukicha. Dada mwingine mpaka anaambiwa kabisa na mwanaume, mimi wewe sitakuoa, sikutaki. Bado anakwenda, tunakwenda. We, mtumaini Mungu mwanangu, mtumaini Mungu. Mipango yote kwenye maisha yetu yanapangwa na Mungu. Mtumaini Mungu. Masumbufu ya dunia hii, hatutaki kumtafuta Mungu. Tumekwenda huko kazi, mambo, shughuli za dunia hii, anasa na vitu vya namna hiyo, tunasahau kwamba Yesu yuko malangoni anakuja. Kuna ule wimbo zamani ulikuwa unaimba, sijui umeusikia, kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku wamewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko, Yesu anasema. Na hawa watu wa zamani walikuwa wanajua kutunga bwana. Wale walikuwa wanatunga Biblia. Ikiimbwa unaona kabisa, unamuona Mungu pale. Kwa hiyo hapa anatupa maonyo. Tunaonywa juu ya uzembe wa kiroho, spiritual laziness, na kuchukuliwa na kupotezwa na mambo ya ulimwengu huu, ulevi, ulafi na masumbufu ya dunia hii. Anasema msielemewe, msikandamizwe, msidhoofishwe na mambo haya. Leo kanisa limekandamizwa na ulafi. Watu ndani ya kanisa ni walafi. Kanisa limekandamizwa na ulevi. Watu wa kanisa ni walevi. Kanisa limekandamizwa na masumbufu ya dunia hii. Watu waoni kanisani mpaka Jumapili.
Wanahangaika na dunia. Wanahangaika na dunia. Sasa kwa nini watu hatulipi tukio la kuja kwa Yesu kunyakua kanisa nafasi? Kwa nini hatulipi nafasi? Kuna sababu nyingi tu, mimi nikupe chache. Ya kwanza ni kwa sababu watu wanapuuzia neno la Mungu, wanachukulia mzaa mzaa neno la Mungu. Ndio maana mstari wa 33 tumesoma pale kwenye Luka 21. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini chukua hiyo, maneno yangu hayatapita kamwe. Maana yake nini? Maana yake nakwambia puuzia vitu vingine, dharau vitu vingine, lakini usidharau maneno yangu, usipuuzie maneno yangu. Hebu fikiria, mbingu na nchi zinapita, zinaweza kupita, lakini sio neno lake. Hii ni strong, ni statement very strong, very strong. Puuzia maneno ya mchungaji wako na maneno mengine, lakini sio neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema, yani anatuhakikishia kwamba mbingu zitaondoka, nchi itaondoka, lakini sio neno lake mpaka litimie. Kwa hiyo anaposema kwamba anakuja kulichukua kanisa, lazima litimie. Hata ni. Hata ni. Hata ni. Ndio maana ukiangalia kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Petro anaonya, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7 anaonya. Anasema siku za mwisho watainuka watu na dhihaka zao, watakaosema kwamba mbona huyo Yesu haji, mbona anakawia? Tangu baba zetu walisema mambo yako vile vile, hakuna badiliko lolote. Petro anawaambia kwamba Bwana hakawii kuitimiza hiyo ahadi. Msifuate dhihaka zao, msifuate dharau zao juu ya neno la Mungu. Kumbukeni kulikuwa na mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zikateketezwa kwa maji, zikateketezwa kwa maji, lakini mbingu za sasa na nchi ya sasa zimewekwa akiba kwa moto. Lakini watu wamefungwa macho namna hii wasione kwamba zilikuweko mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zikateketezwa kwa maji. Wamefungwa namna hiyo, hawaoni, hawajifunzi. Yesu anataka tusipuuze neno lake. Jambo la pili, kuna hali ya kulemewa. Kwa nini hatulipi nafasi tukio la kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kwa sababu kuna hali ya kulemewa na mambo haya ambayo nimeyafafanua vizuri sana. Ulafi, ulevi na masumbufu ya dunia hii. Hivi vitu havikupi nafasi ya kuzingatia mambo mengine, havikupi nafasi. Kila ukiamka ni kulewa, kila ukiamka ni wanawake, kila ukiamka wewe ni mavyakula tu, kufunga utaki kwa ulafi ni kula tu, hutaki kujiandaa, hutaki kujiandaa, hutaki kujiandaa. Unakandamizwa na mambo hayo matatu. Vitu hivi vinakunyima kuangalia vitu au mambo ya msingi kuhusiana na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi vitu vinakunyima kuona umuhimu wa kuwa na shauku ya kutazamia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hatari yake ni kwamba siku itakuja kama mtego, itakukuta huna maandalizi. Kilichochukua nafasi ni kunywa, kula, kuoa na kuolewa. Ndio maana sehemu nyingine anasema siku ile itakuta kama itakuwa kama wakati wa siku za Nuhu, watu wanaoa na kuolewa, wanakunywa na kula, wanasahau kwamba kuna ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawajiandai. Sasa Roho Mtakatifu anataka kutengeneza nafasi mioyoni mwetu ambapo tukio la kuja kwa Yesu Kristo litapata nafasi. Anatengeneza mazingira ya moyo wako. Anatengeneza mazingira ya moyo wako katika hali ya kumtazamia Yesu kuja kwake. Na ndio maana mstari wa 36 anasema kesheni, kesheni ili siku ile isiwapate kama mtego. Mstari wa 36, kesheni. Sasa unajua mara nyingi tumefikiria kwamba kukesha ni kuja hapa kanisani kukaa macho bila kulala.
Tunaimba, tunaomba, ni sawa, hiyo inaweza ikawa tafsiri mojawapo. Lakini kukesha naposema hapa, maana yake nazungumzia hali ya kukesha rohoni, kwamba ukae kwenye utayari namna hii. Ukiona dhambi inakuja unaikwepa kwa sababu umekesha, kwa sababu uko macho, unafanya maandalizi kwamba ulevi usikufanye ukazembea, Yesu akakukuta kwamba hujajiandaa. Uzinifu na ulafi na masumbufu ya dunia hii ukiyaona unayakwepa. Kwa sababu gani? Wewe unakesha rohoni. Kwa sababu anasema kesheni mkiomba, kwa sababu unapoomba unajiweka karibu na Mungu, na Mungu anapokuwa karibu na wewe, nuru yake inakuangaza. Nuru yake ikikuangaza, chochote kibaya kinachokuja lazima utakikataa. Aidha kimeletwa na rafiki kama ujumbe wetu wa Jumapili iliyopita, au kimeletwa na mtu mwingine yoyote, utakikataa. Utamwambia rafiki yako kama yule mwizi msalabani alipomwambia rafiki yake, ha, unaniambia maneno haya, humuogopi hata Mungu? Unataka kunipeleka huko, humuogopi hata Mungu? Unanifanyia hivi, humuogopi hata Mungu? Alimwambia rafiki yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa na maandalizi ya kwenda peponi. Mwisho akamwambia, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hiyo tunapokesha, maana yake tunamwambia Yesu atukumbuke atakapokuja, asituache. Ndio maana unapokuwa mkavu, Beni leo alikuwa anatuambia hapa tuombe roho ya neema na kuomba, kwa sababu unapoomba unamkaribia Mungu. Unapokuwa huna maombi unakuwa mkavu, Mungu anakuwa mbali na wewe. Mungu anapokuwa mbali na wewe, uwezo wako wa kukesha, uwezo wako wa kuona dhambi na kukimbia unapotea. Unapotea. Utashikwa mkono na rafiki yako, utatumbukizwa kwenye shimo, na wewe unachekelea tu, unachekelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kesheni, kesheni mkiomba. Sasa ili ulipe nafasi tukio hili moyoni, ni muhimu ujue mambo matatu ya msingi ninapomalizia, ili uweze kulipa tukio hili la kuja kwa Yesu Kristo kutunyakua, uweze kulipa nafasi moyoni mwako, ulitafakari. Kuna mambo ya msingi ya kujua. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba tukio hili litatujia ghafla. Tukio hili litatujia ghafla kama mtego. Hiyo jua hiyo. Mstari wa 34 katika maandiko yetu makuu ya. Anaposema mtego, maana yake nini? Mtego ni kifaa kinachokamata bila onyo. Bila onyo umetegwa. Sijui niliingiaje kwa yule mwanamke. Ulitegwa. Hakukuwa na onyo. Umewekewa mitego ukanasa. Sijui niliingiaje kwa yule mwanaume. Mitego. Wewe umepewa chips ukafikiri unapendwa sana. Mitego. Anasema siku ile itatujia ghafla kama mtego. Maana yake haitupi onyo, haitupi kujiandaa, inatujia, tutajikuta tu pap imetokea. Sasa Yesu ametumia mfano huu kutuonyesha hatari ya kutokujiandaa, kwamba ni lazima tujiandae kwa sababu siku itakuja kama mtego. Ndio maana anasema wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watakuwa wengine wanasaga unga, mwingine atatwaliwa, mwingine ataachwa. Wengine watakuwa wanalima shambani, mwingine atatwaliwa, mwingine ataachwa. Wengine ni marafiki wanatembea, Dorcas na Eugene, sijui nani atatwaliwa nani ataachwa, mtajaji wenyewe au wote mtatwaliwa wanangu. Mimi nawaombea wote mtwaliwe. Itanikuta mimi na mama Undole, sijui nani anaachwa nani anaenda, au tunaenda wote mke wangu. Itatukuta hapa kanisani Benson na Samuel, Sijui nani anaachwa, nani anaenda, au wote wanaenda. Itatukuta hapa Potters hapa wanangu. Hebu tumuombe Mungu tukakutane kule, tukakutane kule. Nikiangalia hivi namuona Dorcas, nikiangalia hivi namuona Mama Undole hapa, nikiangalia hivi namuona Rose, nikiangalia hivi namuona, yani tuonane kule. Lakini itakuwa hatari sana wanangu, mnaenda alafu mimi nabaki. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Mungu anisaidie. Tukio litakuja ukiwa umejiandaa au ukiwa umekandamizwa na ulevi, ulafi na masumbufu ya dunia hii. Ukiweza kujua hapo, utalipa hilo tukio nafasi moyoni mwako na kufanya maandalizi. Kwa hiyo jua siku zote kwamba tukio hili la kuja kwa Yesu litatujia kama mtego. Wengine watakutwa guest house, wengine watakutwa sijui kwenye vilabu, wengine watakutwa kanisani wanaomba, wengine watakutwa kwenye daladala, lakini litatujia kama mtego. Lakini jambo la pili, tukio litawajia watu wote, wote, alichagui, wote, litatujia wote. Kwa sababu anasema ndivyo litakavyowajia watu wote wakaao juu ya uso wa nchi. Hakuna atakayekwepa. Kama hutanyakuliwa ujue ndio umeachwa, lakini tukio litatupata wote tunaokaa katika uso wa nchi. Jambo la tatu, tukio lenyewe limebeba mambo saba. Tukio la Yesu kuja limebeba mambo saba. Utasoma kwa wakati wako kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Anasema kwa maana Bwana mwenyewe, tukio la kwanza hilo, Bwana mwenyewe atashuka, atashuka kutoka mbinguni. Yule aliyekuokoa ndiyo atakayekuja kukufuata. Kwa hiyo anasema Bwana mwenyewe, hatatuma malaika, hatatuma mtu mwingine, hatatuma Bwana mwenyewe, Bwana mwenyewe atakuja. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18. Hapo unapata mambo saba yatakayoambatana na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo saba. Jambo la kwanza ndio nimekuambia hapo, Bwana mwenyewe, hatumi mtu mwingine. Wewe umeokolewa na nani jamani? Wanangu, nyinyi aliwaokoa nani? Mchungaji Undole ndio amewaokoa. Mmeokolewa na nani? Na Bwana Yesu. Sasa Bwana mwenyewe ndio atakayekufuata. Lakini tukio la pili anasema shout of command. Bwana mwenyewe atakuja na mwaliko. Shout of command. Mwaliko, yani atakuja na amri ya kiutawala, amri ya kimamlaka. Huu sio ujio wa kawaida, ni ujio unaokuja na shout of command. Jambo la pili hilo. Biblia ya Kiswahili inasema mwaliko, haijaweka kwa uzuri sana. Lakini ukisoma tafsiri za Kiingereza anasema shout of command, mwaliko wenye mamlaka. Lakini jambo la tatu anasema kutakuwa na sauti ya malaika mkuu, heavenly order. Malaika mkuu ndio atakuwa anatoa order. Unajua malaika ndio wapambe na walinzi na ndio kwenye msafara wa Yesu Kristo. Anasema mwana wa Adamu atakaposhuka na malaika zake, na malaika zake. Si unajua kama rais anavyokuja na ving'ola vinatangulia mwe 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 mwe. Yaani Yesu ndivyo hivyo, malaika kila mahali, lakini wakiongozwa na malaika mkuu. Alafu jambo la nne anasema na parapanda ya Mungu aliye hai itapigwa. Parapanda ya Mungu aliye hai. Unajua tarumbeta zile au parapanda inaashiria ushindi na mwito kwa watu wake. Mara zote parapanda ikipigwa inaashiria ushindi wa watu wa Mungu, inaashiria ushindi kwa Mungu aliye hai na mwito wa kukusanya watu wake, mwito wa kukusanya watu wake. Na jambo la tano, Biblia inasema wale waliokufa katika Bwana, waliokufa wakiwa wamemwamini Yesu Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa sababu gani? Wataisikia parapanda ya Bwana. Ah, glory be to God. Ndio maana Paulo anasema waliopoteza waume zao katika Bwana, wale ambao wake zao wamelala katika Bwana, wajipe matumaini, kwa sababu Yesu atakapokuja parapanda Aliyewaokoa. Haleluya kwa mwana kondoo, haleluya kwa mwana kondoo. Lakini jambo la sita anasema sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao, hatutawatangulia wale waliokufa. Wao wataanza kufufuliwa kwanza, alafu sisi ambao tuko hai tukiwa tumejiandaa, tumefua mavazi yetu, anasema tutanyakuliwa, tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana hewani. Na jambo la saba anasema tutakuwa pamoja na Bwana milele. Haleluya! Hapo ndio lengo letu litakuwa limetimilika, kwamba lengo letu la kuokoka sio kujionyesha onyesha tu, lengo letu ni kwenda kukaa na Bwana milele. Baada ya mambo hayo yote, Yesu anapokuja kutuchukua, tutakwenda kukaa na Bwana milele. Ndio maana enzi hizo tulikuwa tunaimba tutabadilishwa tufanane naye, badilishwa tu, tutabadilishwa wanangu. Mwili huu wa kuharibika utavaa kuto kuharibika, tutapewa miili yenye utukufu. Mwili huu wenye magonjwa tutauacha mavumbini, tutapewa miili isiyo na magonjwa, tutapewa miili isiyoharibika. Huko hakuna kulia tena, huko hakuna kuomboleza tena, huko hakuna kutafuta kazi tena, huko hakuna kuingizwa kwenye interview, huko hakuna kuonewa, huko hakuna kudhulumiwa. Oh, tutabadilishwa tufanane naye, maana ni uzuri ambao umepita kiasi. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Je, uko tayari kukutana na Yesu Kristo? Kama hujaokoka, leo ni siku yako. Kama umechoka na safari, unaishi kiolela olela, leo ni siku yako ya kuweka commitment yako upya na Yesu Kristo, kumwambia Yesu, tukio hili la ujio wako lisiondoke moyoni mwangu. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, anasema basi tusilale kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Usipokesha, anasema nitakuja kama mwivi. Wanangu, tusiruhusu mafanikio, matatizo au starehe za kidunia hii zitupumbaze hadi tusahau kwamba siku ile inakuja. Watu wengi leo hii wamelala kiroho. Yesu anatukumbusha tujihadhari, siku ile isitupate kama mtego. Tusielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, mngekuwa mmeshainuka tuimbe ule wimbo wa tenzi namba 80, alafu tutapeleka kwenye kuabudu. Hebu sogea hapa mbele. Nasikia tu tumwabudu Mungu aliye hai. Tumwabudu Mungu aliye hai. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Tenzi namba 80. Dorcas, fanya chapo. Tenzi namba 80. Simama, sogea hapa mbele, tumwabudu Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, utakapokuja usiniache. Maneno ya kinywa chako yanayotoka moyoni, mwambie tukio hili lisitoke usiku na mchana, ninapolala na kuamka, nijue kwamba unakuja, nijue kwamba uko malangoni, nijue kwamba uko malangoni. Nisaidie niafue mavazi, nijitakase kwa damu ya mwana kondoo, niishi maisha safi, nisielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Yes. Ailes, uko tayari kumlaki Yesu mawinguni? Amen. Yes. Funika macho yako, mikono yako juu kwa Bwana. Yes.
Kabla tujaingia kwenye maombi, tunapita katika ulimwengu ambao mahubiri kama haya ni adimu sana kuyasikia. Katika kizazi hiki ukiona unapata neema ya kuhubiriwa mahubiri kama haya ya ujio wa Yesu mara ya pili, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Funga macho yako, inua mikono yako juu, ishara ya kusurrender kwa Bwana. Katika saa hii sitamani mtu afikiri kitu kingine. Huyu mwimbaji aliimba, aliona mbali sana. Yatupwe yaliyo na takataka, mavazi yawe meupe mno. Lile neno mno hajaweka kwa bahati mbaya. Yesu atakapokuja, Paulo anasema vazi sio na makunyanzi wala mawaa. Kuna kitu kimoja ambacho Rahabu aliongea, akasema mtakapokuja kuipiga Yeriko,